Huyo baba, baba huyo baba.
Jamani,
Wamemkumbuka katika ule siku isiyokuwa na jina.
Swali langu ndugu mbunge, sisi vijana hapa Kasungu tulijiunga katika kikundi ili tupate mkopo wa halmashauri toka 2018, lakini mpaka sasa hatujapata mkopo wetu huo. Tunakuomba ndugu mbunge utusaidie ili tuweze kupata mkopo wetu ambao una takriban miaka 3, mpaka sasa hatujapata mkopo.
kikundi chako kinaitwaje cha vijana?
Kikundi changu kinaitwa Hekima Group.
Mnajishughulisha na nini?
Tunajishughulisha na shughuli za ufugaji pamoja na mazao, ununuzi wa mazao.
Wana miaka 3 hawajawahi kupata.
Ah, Hekima Kasungu. Hawajapata Hekima Kasungu, wanaitwa kina nani hao?
Hekima Kasungu wana miaka 3 wa mazao.
Wanafanya mazao? Wa mazao. Au kuna hekima nyingine hapo?
Ni moja tu.
Sawa, wewe nifanyie kazi. Kwa sababu kuna vijana wa Kasungu hapo tuliomba, wakasema wanafuga nguruwe, sijui wale wanaitwa nani? Sio hao, sijui.
Haya basi tulichukue la hawa.
Ah, walichukua kama hawajapata watapata mheshimiwa.
Haya, kila la heri. Jamani, naomba nichukue nafasi hii. Nimejibu maswali yote, uongo kweli? Bado hatasafu kwamba inamruka yeye na yeye nyumba ni hivyo.
Upe muruke.
Ufafanuzi ni ule ule niliotoa kwamba kwa sasa hivi wale wanamalizia leo ni kama siku ya najua kesho wanaweza kumaliza. Watakapofika hapa watawahusisha watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, mwenyekiti. Kama ile kaya ina sifa ya kuingia kwenye watu maskini, hakuna shida, naamini atafanyaje, ataingia kwenye mlolongo huo. Lakini kama inawezekana ni mwanakwezi anakaa pale, si mnanielewa? Hata kama kana miaka 95 au 99 ukasema ni masikini, sio kweli, si mnanielewa? Ehe. Maana unaweza ukasema hivyo mtoto wake mganga mkuu wa wilaya, unaweza ukasema hivyo mtoto wake mtu fulani huko, hiyo haikubaliki. Mnanielewa ndugu zangu? Mimi nawaambiaga tu nyeupe ni nyeupe, nyeusi nyeusi. Baada ya kuyasema haya, ile shule ya Kasungu nimeahidi sekondari nitaendelea kusupport kama nilivyo support kwenye hela ya mfuko wa jimbo ile, na hela ya awamu ya pili nikatoa, na hii milioni 5 nimetoa, najua zitasogea sogea karibu 18 huko. Kwa hiyo baada
Mimi naitwa Fatuma Ulimwengu. Mimi ni mkazi wa Kasungu. Mimi kero yangu nilionayo, mimi ni mwenyekiti wa kikundi, lakini kikundi tulichukua hela milioni 4, tumekaa tunalipa, tumeshalipa 1,700,000. Sasa nimeshapeleka mahakamani, hata mgambo ameshanifuata nyumbani. Sasa aliponifuata nyumbani kila siku na leo nilipenda, ila wanasema Jumatatu nizimalize, sivyo nafunga naweka ndani. Asante.
na wameshalipa karibu milioni 1 na laki ngapi?
Aha, sawa.
Na laki 7. Wameomba uwape kwa muda kidogo, hali yao ngumu. Na mimi
Nimeongea na mratibu hapa Solo, nikamwambia kwa nini watu wa mahakamani wanawasumbua wa mama? Watu wameshawaambia wanakuja kulipa, na kwa nini wasiwapeleke na watu wengine, wanawapeleka tu wale? Kuna watu wana mahela mengi hawajapeleka kuwasumbua hivyo, ila hao hawana deni kubwa, lakini wanasumbua.
Haya. Haya,
Akasema ataongea na hakimu.
mwambie Nsolo sasa hapo waongezee wataleta baada ya miezi 3 ndio wanalipa hivyo, wanajikusanya tena. Na mimi kama mbunge nimekubaliana nao.
Aha, sawa kiongozi.
Haya. Nawashukuru sana kumchagua rais, nawashukuru sana kunichagua mimi, lakini nawashukuru zaidi kunichagulia mheshimiwa diwani. Nilipokuja pale niliwaambia kwamba tunaomba mchague mafiga mangapi, na nyinyi mmetimiza hiyo kazi. Kilichonirudisha kwenu leo kwanza ni kuwashukuru. Nawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini katika kampeni zangu wakati napita nilikuwa nawaambia mnatuma mtu sahihi na sitarajii kuangusha. Naamini kabisa kwa hii miezi 8 ambayo nimeanza kazi mlionituma, kwanza kwa maombi yenu, nilipofika bungeni wenzangu walinichagua kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ninayesimamia masuala ya ardhi, maliasili na utalii. Wabariki sana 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 watanzania. Lakini nimesimama hapa kwa muda wa miezi 8, yapo mambo ambayo nimeyafanya. Nyinyi ni mashahidi hapa, mlikuwa mnaona naongelea masuala ya tumbaku sana, na tumevutana sana sana sana. Niliwapongeza JTI kwa kufanya vizuri kidogo, Ile soko la mwanzo wengine hawakufanya vizuri kama Alliance One, Grand Tobacco na Majeff, na tulibanana sana. Lakini nikaishukuru JTI kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamekumbuka kwamba wanafanyia kazi Kaliua. Wametupa milioni 500, tunajenga kituo cha afya pale Usinge. Kwa hiyo nawashukuruni sana sana sana. Lakini nimeongelea kwenye swala ya kilimo, kilimo cha umwagiliaji, nimeongelea michikichi. Naamini hata nyinyi hapa michikichi imeanza kupanda. Kwa sababu nilimuomba Mheshimiwa Bashe akatoa michikichi 150,000. Na kati ya hiyo michikichi 56,000 imeshafika. Kwa hiyo tafuteni maeneo yenu limeni, kwa sababu ile ni michikichi, mche mmoja ukiamua kununua wewe unauza 6,000. Sasa hii ni ya bure, unashindaje kupanda michikichi hiyo? Na waomba sana mtendaji wa kata na diwani wahakikishe hapa michikichi inafika na inapandwa.